Mheshimiwa Waziri, mimi naomba kidogo ni kuchallenge in very positive way. Mheshimiwa Waziri, kwenye zile ajira ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe ndiye mtu kwenye wizara hii umebeba ajira nyingi sana za vijana. Kama ukiamua tu kutumia teknolojia in a very positive way. Juzi wakati nachangia kwenye wizara ya Profesa Mkenda, ambayo wizara yake ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini wizara yako ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tukaomba tungepata wizara mpya ya teknolojia ili tuweze kuendana na karne ya 21, ili tuweze kuendana na fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, hakuna namna tunaweza tukakwepa jambo hili, ndiko wakati unapotupeleka. Lakini nishukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Nataka kurejea kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye sura ya 4 ambayo inasema sayansi na teknolojia na ubunifu, kwenye ukurasa wa 154 ilani yetu ambayo tulinadi inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa uchumi wa kidijitali ni muhimu katika kuleta maendeleo kwa kuongeza ufanisi katika uzalishaji na utekelezaji wa shughuli mbalimbali na kutoa fursa za kuongeza vipato kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Uchumi huo umeonekana kuwa eneo muhimu katika kuchangia kukuza uchumi nchini kama ilivyofanyika katika nchi zingine za kipato cha kati. Aidha, uchumi wa kidijitali unarandana na mapinduzi ya nne ya viwanda, yani manake fourth industrial revolution, yanayokuja na ambayo hayaepukiki. Hivyo basi, CCM itaendelea kusimamia serikali kuhakikisha kuwa teknolojia mpya za kidijitali zinatumika kuongeza ufanisi katika sekta za uzalishaji na kuepuka madhara yanayoweza kutokea. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kinaelekeza yafuatayo. Yako mambo manne, lakini naomba niende kwenye jambo moja la muhimu. Kuimarisha kituo cha utafiti. Hapa Mheshimiwa Waziri umekwama. Kuimarisha kituo cha utafiti, ubunifu na uendelezaji wa TEHAMA, ikiwemo kujenga uwezo wa kuongeza matumizi ya teknolojia mpya za kidijitali na artificial intelligence. Mheshimiwa Waziri, yuko msanii wenu pale Diamond. Muulize ameshapeleka kazi zake kwenye NFT? Bado. Vyote hivyo ni vitu vya muhimu. Ni msanii wetu, ilibidi tulinde kazi zake, NFT kazi zake ziende hapo ambapo kazi zake zisije kupata huko madhara. Mheshimiwa Waziri, blockchain technology, kwa research ndogo ambayo nimefanya hapa kwetu Tanzania, kwa mambo madogo ambayo nimefuatilia, kwa mfano namuuliza mtu, unajua nini kuhusiana na blockchain technology? Unajua nini kuhusiana na digital currencies? Unajua nini kuhusiana na cryptocurrencies? Mtu anakuuliza, kwa mheshimiwa, nikitaka kujiunga kwenye Bitcoin nafanyaje? Yaani swali hili does not make sense. Yaani ni sawa mtu ananiuliza kwamba mheshimiwa mbunge, najiungaje kwenye T-shilling? Yaani mtu anajiungaje kwenye T-shilling? Yaani Tanzania shilling hela yetu, mtu anajiungaje? Digital currencies, blockchain technology ni teknolojia kubwa sana ambayo Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yetu imesema tuboreshe kitengo cha utafiti. Mheshimiwa Waziri, kipindi akiwa kakaangu Ndugulile kwenye wizara yako, nilisha kumfuata sana kidogo kuhusiana na mambo ya PayPal. Kila wakati nilikuwa nachangia. Akaniambia tunaendelea kufuatilia dada, tunafuatilia, tunaongea na watu wa BOT. Siku moja nikamwona tena kakaangu Ndugulile amekuja hapa anauliza mambo ya PayPal. Sasa nikashangaa. Huyu tena kakaangu alikuwa ni waziri. Sasa tena anakuja kuuliza. Kwa unaweza ukaona utafiti huu Mheshimiwa Waziri ungekuwa umekusaidia, umekaa vizuri na watu wa BOT. Tunatamani kuona teknolojia tunazozipata zisiende tofauti na kazi zetu ambazo tunazifanya na taratibu ambazo tumejiwekea kwenye nchi yetu. Lakini tayari kama kungekuwa kuna utafiti tungejua namna ya kuaccept PayPal kama ni njia ya kulipa na kulipwa. Huko nje sisi PayPal, watu wetu hapa Tanzania wanalipa hela zao zinapitia Kenya, zinaishia huko. Why not us? Yaani nini ambacho Kenya wanatuzidi ambacho sisi hatuna, ambacho hatuwezi kuadapt? Nini ambacho South Africans they have sisi hatuwezi kuadapt tukawa nacho? Mheshimiwa Waziri, kwa sababu muda ni mdogo, nikuombe sana. Blockchain technology si teknolojia ya kuidharau, ni teknolojia ambayo ina mawanda mapana.
Huko ndani kuna watu wa mambo ya sheria, mambo ya smart contract. Huko mambo kuna mambo ya watu ambao wanahusiana na mambo ya ardhi, kuna vitu huko ndani kuna mambo ya NFT ambayo ni mambo ya watu wasanii kwa ujumla na hata waigizaji wetu. Yaani viko vitu vingi sana. Na Mheshimiwa Waziri, kama ukiamua tu kuikumbatia blockchain technology vizuri kwa lengo zuri, bila kuasili mila na desturi zetu, nataka kukwambia Mheshimiwa Waziri, inaweza ikawa ni wizara ya mfano ambayo itatoa ajira nyingi sana ambayo imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri, wapo maprofesa kadhaa kwenye nchi hii ambao wameandika maandiko kuhusiana na blockchain technology. Kwa nini tusikuombe ukae nao? Lengo tunataka jamii ijue. Mara nyingi wananchi wamechukulia hivi. Kwa mfano, kuna siku moja kuna mtu akawa ananiuliza blockchain technology ni nini? Yaani nikaona anafananisha ni kama mtu umwambie mtoto mdogo nataka kuwa mwanasiasa, aseme ah, mimi sitaki mambo ya kutukanana kwenye mikutano, mimi sitaki kuwa mwanasiasa. Lakini siasa sio hivyo. Siasa ndio tuko hapa sisi wabunge tumekutana, sisi ni wanasiasa. Kwenye siasa ndio tunampata Mheshimiwa Rais, kwenye siasa ndio tunampata spika wa bunge, kwenye siasa ndio tunampata Mheshimiwa Zungu, kwenye siasa ndio tunapata baraza la mawaziri, kwenye siasa hapa ndani tulipo bunge ndio tunapitisha bajeti, ndio tunatunga sheria, ndio tunatetea mambo ya wananchi. Kwa hiyo yule mtu ameiongelea siasa kwenye ka negativity kadogo, yani tone drop, yani drop of water kwenye kundi la bahari, ndio ameongelea siasa. Kwa mtu anaposema Bitcoin ni wizi, sijui ni pyramid, yani ni kama mtu aseme mimi sitaki internet kwa sababu wanaonyesha pornography. Si sawa. Internet inafanya vitu vingapi? Hayo ni madhara madogo ambayo yanatokana na kuwepo kwa internet. Kwa kuwepo kwa blockchain technology, ni teknolojia lazima ambayo itaambatana na challenges nyingi tu ambazo hatuwezi kuziepuka. Lakini unapoongelea blockchain technology na vitu vilivyoko ndani yake, ni jambo kubwa, ni jitu kubwa. Mheshimiwa Waziri, nenda basi hata kana timu yako, pitia hata vitu vichache tu, mambo ya coin market. Yaani ingia tu hata kwenye ile website Coin Market Cap. Angalia pale, hebu angalia zile currencies zote. Hivi kweli watu wote wale wanaweza wakawa ni wajinga wamekaa? Tamani hata kumfahamu who is Satoshi Nakamoto, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, huko tunakoenda, Biblia yenyewe imeandika hakuna namna tutakavyokwepa kuja na one currency. Ndiko huko tunakoenda. Hakuna namna mabenki yatakwepa hilo jambo, ndiko tunakoenda. Mheshimiwa Waziri, kizazi chetu ndio hiki hiki unavyotuona. Miaka 20 ijayo ndio tutapata rais hapo, ndio tutapata waziri mkuu hapo, ndio tutapata viongozi wakubwa hapo. Kwa hichi tunachokishauri muda huu, hatutamani kupitwa. Hebu angalia sasa hivi tulivyopokea internet, angalia internet ambavyo inatusumbua. Tulichelewa kutunga sheria ambazo zifanane na wakati tulionao. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakamtukana hata Mheshimiwa Rais. Hatujawahi kuona hata mahali wanashtakiwa kwamba walimtukana, na wapo wana challenge. Tunaona watu wanatukana viongozi mbalimbali, matusi mengine makubwa. Tunaona watu wanaandika vitu vya ajabu, wanaposti vitu vya ajabu ambavyo viko nje na utaratibu na mila na desturi zetu, lakini hatuna sheria ambazo zinawabana kwa sababu tuliacha internet ikatutangulia kuliko sisi.
Asante.
Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, boresha utafiti kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema.
Asante.